E bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi? Jina langu ni Alex Mavindi. So kama bado hauja subscribe fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari zetu bwana, au sio? Lengo la kamera ya mwandishi ni kitu kimoja tu, kuhakikisha ya kwamba haupitwi na taarifa yoyote ile ambayo inajiri kutoka pande zote za dunia. So unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu ya kwamba umesubscribe kamera ya mwandishi ili uweze kuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Sasa siku hii ya leo bwana, kamera ya mwandishi imeweza kumulika kuhusiana na kilichomng'oa Manara katika timu ya Simba Sport Club. Je, unajua ni kitu gani ambacho kimemng'oa Haji Sunday Manara ambaye alikuwa msemaji wa timu hiyo ya Simba Sports Club? Kama bado haufahamu basi nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho timu ya Simba imeweza kumng'oa msemaji huyo wa Simba ambaye alikuwa anaitwa Haji Sunday Manara. Mwisho wa zama kama utani, Haji Manara leo hii amebaki kuwa mwanachama na shabiki tu wa Simba baada ya kupigwa chini na nafasi yake kupewa aliyekuwa ofisa habari na kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo Ezekiel Kamwaga. Sasa Simba jana ilitangaza mabadiliko yaliyotarajiwa baada ya mzozo ulioibuka siku chache kabla ya mechi ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya timu hiyo na Yanga iliyochezwa Jumapili iliyopita mjini Kigoma. Lakini pia inaelezwa uhusiano usioridhisha na wanahabari, baadhi ya wadau wa soka na utovu wa nidhamu kwa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez ni sababu zilizochangia kwa kiasi kikubwa kumng'oa Manara ndani ya nafasi hiyo iliyompatia umaarufu mkubwa hasa dhidi ya Yanga. Lakini licha ya kuvumiliwa kwa muda mrefu na klabu hiyo, kukithiri kwa migogoro ya mara kwa mara baina ya Manara na wanahabari za michezo katika siku za hivi karibuni kuonekana kuifanya Simba ichukue uamuzi mgumu wa kuridhia ombi lake la kujiondoa katika nafasi aliyoitumikia tangu mwaka 2014. Lakini miongoni mwa wanahabari za michezo ambao kwa nyakati tofauti wamekwaruzana na Haji Manara ni Shafii Dauda, Priska Kishamba, Yusufu Mkule, Maulid Kitenge, Abdul Dunia na Ahmed Kivuyo. Pia amewahi kukwazana na maofisa habari wenzake ambao ni Zaka za Kazi kutoka Azam FC, lakini pia kuna Hassan Bumbuli kutoka timu ya Yanga na Masau Bwire wa Ruvu Shooting. Sasa lakini kitendo cha Manara kutoa kauli kumshambulia Barba kupitia sauti iliyosambaa katika mitandao ya kijamii kimemuweka matatani zaidi kwa makosa na mashabiki wa Simba. Katika sauti hiyo alisikika akimtuhumu Barba kuwa amekuwa akimfanyia visa na kumlaumu kwa kumhujumu timu, yani kuweza kuihujumu timu ya Simba Sport Club. Sasa alinukuliwa akiweza kusema kwamba mimi sinunuliki kwa thamani yoyote ya pesa, unataka kunifedhehesha mimi? Watu gani mimi? Hata gari yangu ilipita posta Kigamboni, mimi naendaje? Kwa hiyo mimi nitoke posta niende Kigamboni kwenye kambi ya wale? Alisikika Manara mwenyewe akiweza kuongea maneno hayo. Lakini sauti hiyo ya Manara ikimshambulia Barba Gonzalez ilionekana kukwaza wengi, na mojawapo ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Zakaria Hans Poppe aliyesema ofisa habari wao huyo alionyesha utovu wa nidhamu kwa kurekodi na kusambaza sauti hiyo. Aliweza kunukuliwa akiweza kusema kwamba amekosa maadili kama hakuridhika na alichofanyiwa na CEO, na yeye ni binadamu kama wengine, anaweza kuwa anakosea, lakini sio kwa namna aliyoitumia. Angeweza kwenda ngazi za juu apeleke malalamiko kwenye bodi. Alisema hayo Hans Poppe. Sasa kauli hiyo ya Hans Poppe ni kama ilichochea bodi ya wakurugenzi wa Simba chini ya mwenyekiti Mohamed Dewji kuamua kumweka kando Manara na kumtangaza Ezekiel Kamwaga kuwa atakaimu nafasi hiyo kwa muda wa miezi miwili. Alinukuliwa akiweza kusema kwamba tunamshukuru kwa maneno aliyoyatumia kutuaga wana Simba katika kundi la viongozi wa Simba Sport HQ kwa kazi aliyoifanyia klabu katika kipindi alichoshika nafasi na inamtakia kila laheri katika shughuli zake. Taarifa hiyo ya klabu ilisomeka hivyo, yani taarifa hiyo ilitoka katika klabu ya Simba Sports Club. Sasa ilinukuliwa pia kuweza kusema kwamba mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi hiki cha wiki chache zijazo. Lakini wakizungumza kwa nyakati tofauti jana, wadau mbalimbali wa soka wamesema hawashangazwi na uamuzi huo wa Simba, lakini ilinukuliwa ikiweza kusema kwamba sio jambo jema kwa wanamichezo kutokana na ukweli usiopingika kuwa Haji Ameitengeneza brand au nembo ya Simba kuwa kubwa, lakini kunapotokea migongano ya kimaslahi kwenye taasisi lazima mmojawapo awajibike. Ilinukuliwa pia ikiweza kusema kwamba hivyo Simba wanapaswa kutafuta mtu ambaye atakuwa ni zaidi ya Manara ili baadaye isitokee mfano wa Manara na mwingine, kitu ambacho watakuwa wakikiishi kwa sasa kutoka kwa mashabiki zao, alisema mtendaji mkuu wa zamani wa Azam FC Saad Kawemba. Lakini mchambuzi wa soka Alex Kashasha alisema alitegemea jambo kama hilo kutokea ili kulinda sura ya taasisi hiyo. Sasa alinukuliwa akiweza kusema kwamba hayo ndiyo maisha binafsi, imetokea kwa wakati sahihi kutokana na miiko ya taasisi yao imeonekana inatosha kwake kuendelea kuwepo kutokana na mgogoro ambao umetokea na mabosi wake. Hivyo kwa Simba kuachana naye ni jambo la kawaida kwa kuwa Simba ni kubwa kuliko mtu yeyote, alisema hayo. Sasa rais wa zamani wa Simba Ismail Rage alisema kwamba, alinukuliwa akiweza kusema kwamba nadhani viongozi wanajua zaidi kuhusiana na hili, lakini pia kwa kawaida unapokuwa na mgogoro na mabosi wako unategemea itatokea nini? Hivyo mabosi wanajua sababu nyingine za kuachana naye zaidi ambazo ninazifahamu. Hayo ndo maneno ambayo aliweza kuongea rais wa zamani wa Simba ambaye anaitwa Ismail Rage. So hiyo ni habari kumhusu mtu mzima kuitwa Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa tunaweza tukasema kwamba alikuwa msemaji wa klabu hiyo ya Simba Sport Club. Sasa hivi si msemaji tena, na sasa hivi ni raia tu wa kawaida au mshabiki tu kama mashabiki wengine ambao wanaishabikia timu ya Simba Sports Club. Na vitu ambavyo vimeweza kumuondoa Manara katika klabu ya Simba tumeweza kutajia hapo. Na kama umeweza kutufuatilia vizuri tangu mwanzo, na natumai utakuwa unanielewa hichi ambacho ninakiongea au ninakimaanisha. So ndicho ambacho kimetokea na hicho ndio ambacho kilimng'oa. Vitu vingi tu labda ni kuweza kukusummarize, yani nifanye summarization kidogo. Kitu kimojawapo ni kuhusiana na migogoro mbalimbali ambayo anayo Haji Manara na wanahabari, ambao pia wanahabari wametajwa pale, akiwemo Priska Kashamba, Shafii Dauda, Maulidi Kitenge na wengine wengi ambao wanaonekana wana quarrels mbalimbali, yani kuna sintofahamu, kuna shida mbalimbali baina yake Haji pamoja na hawa wanahabari. So wakaona kwamba design kama taasisi itazidi kuchafuka, alafu itaonekana hamna kitu ambacho kinafanyika kizuri. Wakaona jambo jema ni kuweza kumuondoa ili waweze kumtafuta mtu mwingine. Sasa hivi bwana wametangaza nafasi za kazi. So kama wewe ni unaweza kuweza kuwa msemaji wa timu ya Simba Sport Club, basi unaweza ukaomba maombi hayo hatimaye ukaweza kupata, kwa sababu sasa hivi ndo nafasi ambayo imebakia pale Simba na wameweza kuitoa hivyo. So kama una uwezo huo, sogea pale Simba Sport Club, alafu nenda kachukue fomu yako, fanya maajabu, huenda ikawa ni nafasi yako na kuweza kuwa msemaji mwingine mpya wa timu ya Simba Sport Club. Toa maoni yako, dondosha maoni yako kuhusiana hili. Je, unadhani uamuzi ambao wameuchukua timu ya Simba kuweza kumuondoa Haji kwa hizo sababu ambazo tumekuambia ni sahihi? Na je, walishindwa kumvumilia au walitakiwa kufanya kitu gani ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri? Na je, unadhani atatokea msemaji mwingine ambaye atakuwa na uwezo wa kushawishi kama Haji Sunday Manara, ambaye akisema do or die basi mambo yanakuwa mukide mukide sana, yani watu tunashinda timu ya Simba au namna gani? Vipi? Dondosha komenti yako hapo ili tuweze kuona na wewe kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukachukua kitu gani kutoka kwako, au mawazo yako ni mawazo gani kuhusiana na jambo hilo. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada, nikutakie siku na wakati mwema, lakini endelea kuifuatilia Kamera ya Mwandishi, au sio? Asante na kwaheri.